Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nimekuja na muonekano wa tofauti kidogo, nikiwa na mada isemayo kwamba hivi ndivyo anatakiwa aonekane binti asiye bikira, yaani binti anayefunga ndoa, anayeunganishwa na mume wake wa ndoa kwa neno la Mungu, au tena mwili tofauti tofauti, na kutokea hapo wanaitwa mwili mmoja. Sasa hivi ndivyo anatakiwa aonekane binti ambaye amewahi kuchezea mwili wake kabla ya ndoa. Na kwanza kabisa nifafanue nguo nyeupe. Kwanza nguo nyeupe ni ishara ya usafi, yaani binti kuvaa nguo nyeupe siku ya harusi yake ni ishara ya usafi. Na tukitoka hapo tena tukija, anakuwa amejifunika kitambaa cheupe kichwani, na mume wake anaambiwa amfunue mke wake, amfunue. Na vile anapokuwa anafunuliwa na mume wake ni ishara ya kwamba hajawahi kufunuliwa utupu wake na mwanamume. Kwa hiyo vile anapokuwa anamfunua yule mchumba wake ambaye sasa ndo wanatarajia wafunganishwe, waungamanishwe, wao mwili mmoja, isiwe tena miili miwili, basi ni ishara ya kwamba yule anayemfunua ndiye wa kwanza kumfunua. Hajawahi kufunua utupu wake mbele ya mwanaume. Hakuna mwanaume mwingine anaujua mwili wake, hakuna mwanaume amewahi kuchezea mwili wake. Sasa wengi sasa wanavaa tu kama fasheni, kitambaa cheupe amefunika tu hivi, amechezewa, ameitwa majina yote. Na siku ya harusi anatokelezea naye na kitambaa cha hivi cheupe akiwa amejifunika. Na ni kwa nini sisi tumeweka sheria hii kwamba binti ambaye amewahi kuchezea mwili wake kabla ya ndoa, basi siku ya harusi kwa moyo msafi na mweupe anatakiwa avae hivi, yani anatakiwa ajifunike kama ni shera, avae shera ambayo sio jeupe, labda ni nyeusi, pinki, cream, blue, njano, zambarau, zabibu, rangi yoyote ila isiwe nyeupe. Cha kwanza kabisa ni kuwanidhamisha walio chini ambao ni wadogo, wajue kwamba kumbe kuna thamani ya kujitunza, kumbe binti ukijitunza kunakuwa na thamani fulani, kunakuwa na heshima fulani. Sawa. Lakini pia sio hilo tu, na kingine ni hiyo kwamba ni funzo kwa watu wengine, lakini pia binti au mtu yeyote ambaye ameokoka maisha yake yanatakiwa kuwa wazi. Ukimwona mtu yeyote ameokoka, anajiita ni mlokole, ni mchungaji, ni mwinjilisti, nani, lakini maisha yake yako sirini sirini, yani hawezi kuweka wazi maisha yake, historia zake, anaona ni aibu, anaficha ficha, mimi yani mimi anajikanyaga kanyaga kusema historia yake, huyo mtu hajaokoka. Wokovu kabisa kabisa, wokovu ni nuru. Mungu akishamulika maisha yako, basi hakuna haja tena kuanza kuficha ficha maisha yako. Mungu akishakubadilisha ni automatic kabisa, utakuwa unatamani useme vile ulivyokuwa mwanzo ili wengine wapate kujifunza. Kwa hiyo kwa mtu kabisa ambaye ameokoka kweli kweli, hawezi akaogopa kusema historia yake, hawezi kuogopa kuweka wazi historia yake ili awafundishe, kwa sababu tunajua kama mtu ambaye, yani mfano mimi sionagi aibu kusema kama mimi nilikuwa sijakuwa na mahusiano, lakini punyeto iliniendesha, yani kujizini. Kujizini ni kile kitu ambacho nakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Yani baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine, vile ambavyo mwili unakuta ni kama huwezi kula, basi kile ambacho nakifanya baada, yani ule mbadala wa kile ulichokifanya, yani ule mbadala wa mwanaume baada ya kumkosa mwanaume, umemtamani mwanaume lakini kwa mazingira fulani au kwa namna vyovyote vile ambavyo kile basi ambacho nakifanya, hiyo ndio punyeto ama kujizini. Sasa mimi siwezi kuogopa kusema. Kuna wakati nicheka, nilikuwa mahali fulani, sasa nikatoa ushuhuda wa maisha yangu na nikawa nawafundisha pale vijana wengi na mabinti wakawepo wengi, nikawa nafundisha jinsi ya kuishi bila mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu walikuwa wanasikia sana, sana mtandaoni. Baada ya kuniona wakatamani sasa niweze kuongea mauli matatu. Unawezaje wewe dada hivi unavyosema mtandaoni ndio yuko hivyo? Yaani tunaomba basi utufundishe wewe umewezaje? Basi katika kuongea nimeongea, mwishoni nikaruhusu maswali, akatokea mtu mmoja akauliza, dada, tunaomba tujue basi sasa wewe ni bikira au sio bikira? Nikamwambia, nikawa nimejua swali lake akiwa ameuliza swali hilo akiwa na yani akiwa na majibu moyoni kwamba nikisema mimi ni bikira aseme hapana, wewe ni mwongo, mbona ulikuwa unajizini? Nasema wewe kujizini. Nikisema sio bikira aseme bikira imetokaje na wakati hujawahi kujizini, hujawahi kuzini? Na basi nikajua tu huyo mtu swali lake limekaa kwenye mitego, ila nikamwambia tu kwamba ni bikira au sio bikira, ila maisha yangu ndo hayo, utaamua wewe niite ni huyu binti ni bikira au sio bikira. Ila sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini mwili ulikuwa na mapambano makali yaliyopelekea kujizini ama kujichua. Sasa nirudi huko, nikija nikisema kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao umeweza kunisaidia kutuliza sana mwili wangu, na hiyo sisi tumeipokea vizuri sana, tumeipokea vizuri kwamba binti ambaye Amewahi kuchezewa mwili wake, basi siku ya harusi hatakiwi kuvaa nguo nyeupe. Kwanza ikiwa ni funzo kwa watoto wengine wadogo ambao pengine huko siku za mbele watakuja kuwa na wenyewe watakuja kufunga ndoa, basi waone thamani ya kutunza miili yao. Lakini pia ikiwa ni ishara ya kuonyesha nilikuwa mbali, Mungu amenitoa kule, lakini sasa amenisafisha, nimekuwa kiumbe kipya katika yeye. Niwahi kutoa mfano nikasema kwamba njia ambayo binti, yani mtu, ile njia ambayo watu wanapita sana, wanapita kila siku, imekuwa barabara, imevuka, sio njia tena, imekuwa ni barabara. Yule mwenye shamba akiamua kufunga ile njia, ukija siku nyingine utakuta kwamba hapa paliwahi kuwa na njia, lakini kuna unafuu kidogo, tofauti na ile njia ambayo mwenye shamba amevunjika, mwana anasema Aisha, hii njia yani imeshaharibiwa sana, haiwezi kurudi kawa, haiwezi kuwa tena shamba, haiwezekani kabisa. Kuna tofauti, shamba ambalo lilikuwa linatumika sana, ila mwenye shamba akalifunga lisiendelee kutumika, na shamba ambalo liko hivyo hivyo linatumika siku zote, mwenye shamba anaona tu ni kawaida. Nadhani kwa mfano huo mabinti wanaweza kawa wamenielewa kwamba kwa namna yote ambayo unaweza kuwa umechezewa, ila ukiamua tu kwamba hapana, inatosha, ninaishia hapa, naamini kuna namna Mungu anaweza kubadilisha mwili wako, ufahamu wako, hisia, lakini pia uweze kuwa sawa na yule ambaye yeye ndo maisha yake hayo, yani zinaa ni maisha yake ya siku zote, na haoni tofauti nyingine yoyote. Lakini pia iko thamani kubwa ya binti kulinda mwili wake. Esta 2 nasoma kuanzia mstari wa 2. Basi watumishi wa mfalme waliohudumu wakamwambia mfalme, na utafute mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake, mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayependeza mfalme, naye yule msichana atakayempendeza mfalme, na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yair bin Shimei bin Kish wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na waliochukuliwa na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo zuri na uso mwema. Nao alipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushan ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Naangalia kama mfalme alipomtaka malkia hakutangaza binti yeyote, alitangaza, ni kweli tangaza kwamba anataka wakusanywe mabinti mabikira. Ukija kuangalia kwamba ni kweli, sikatai, thamani ya binti kutunza mwili wake na kutunza usichana wake iko pale pale, ataheshimiwa, atapewa heshima zake, lakini kipo cha ziada katika vile kwamba ni kweli. Najua wapo wengi anakuwa pengine yani kwa sababu mbalimbali, pengine kwa sababu ya malezi, hamjui Mungu na hajawahi kwenda kanisani kabisa, lakini ametunza mwili wake. Hajawahi kwenda kanisani, hamjui Mungu, hajui wokovu, hajui ibada, lakini kwa sababu pengine ya malengo ya kusoma, kutafuta sana elimu, au kwa sababu ya shule kusoma sana, basi imekuwa hivi, amefika mtu, amekuwa mtu mzima akiwa hajawahi kuchezea mwili wake mpaka anakuja kuolewa. Sasa nikiangalia hapa, ni kweli mfalme aliitisha mabinti wote ambao ni mabikira, yani mabinti ambao hawajawahi kuzini. Lakini katika wale kuna sifa alikuwa anaitafuta mle ndani.
Kuna sifa kwa ingekuwa kwamba nataka tu mabikira, basi walipofika sote ni mabikira na wamekaguliwa kabisa ni mabikira, angechagua tu yeyote, angefumba macho amdake tu yeyote. Lakini pamoja kwamba amewaitisha mabikira, kuna sifa nyingine ya ziada anaitafuta. Sasa ushauri wangu kwa yeyote, pengine ni binti ananisikiliza, ni kwamba ni kweli unaweza ukawa umevuka yote hayo, pengine mwili wako hujachezewa, lakini kipo cha ziada, yani ipo namna ya ziada ambayo hiyo haipatikani kwingine kokote, inapatikana kwa Mungu tu. Na nimesoma hapa kwamba Esther alikuwa hakujipamba, hakujilemba, hakuweka kingine chochote zaidi ya vile ambavyo vilikuwa vimetakiwa, yani vile ambavyo vilikuwa ni vya lazima. Na alivaa, manake kama ukisikia ni binti alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anavaa tu nguo za adabu, nguo ambazo zinaonekana kama ni kupitwa na wakati, kama ni ushamba. Alikuwa ajilembilembi kupaka vya kupaka. Kwa hiyo kwa muonekano wa haraka haraka tu ukimuona ulikuwa unasema huyu mtu ni mshamba, amepitwa na wakati. Lakini huyo huyo aliyepitwa na wakati ndiye ambaye alichaguliwa na mfalme. Thamani, yani ipo thamani, ndiyo, sikudharau wewe ambaye pengine umetunza mwili wako, lakini ipo ya ziada, ipo thamani ya ziada ambayo hauipati kwingine kokote ila kwa Mungu tu. Na nafafanua tena na narudi tena kwamba ni kwa nini sisi sasa hatuoni shida na hatujaona ajabu kwa hiyo sheria au hayo maelekezo. Najua kila kanisa lina sheria yake. Kila kanisa lina sheria yake. Kuna kanisa ukifika utaambiwa ili kuchumbia hapa kanisani kwetu lazima ukae miaka fulani, ukae usali na sisi, haijalishi umebadilika hujabadilika, yani usali na sisi pengine miezi kadhaa ndio utaweza kuchumbia binti hapa kanisani, au ni kila kanisa inakuwa na utaratibu wake. Sasa kwa wengine walikuwa wanajiuliza kwamba hivi kikosi kazi pale, kwa nini wale mabinti mchungaji wao anawakataza? Hapana, mchungaji wetu hajawahi kutukataza kuolewa na vijana wa makanisa mengine, hajawahi na itakuja itokee. Ila sasa unapokuja wewe kijana anatokea kokote tunakuja, yani mimi nimempenda yule binti, yani pale kikosi kazi wana malezi mazuri. Yani wewe unampenda binti, ila ule mfumo uliomfanya yule binti awe vile mpaka wewe ukamuone, ule mfumo huna muda nao. Waswahili wanasema ukipenda huwa penda na boga lake, yani huwezi kutokea tu popote. Ah, yule binti yule ametulia. Yule binti lazima akukatae kwa sababu wewe unamtaka yeye, ila ule mfumo uliomfanya vile awe vile mpaka wewe utoke ulikotoka umuone, hautaki ule mfumo. Kwa hiyo huyo mtu atakukataa moja, yani atakukataa macho makavu bila kumwomba mchungaji. Na isitoshe sisi hatuamini kwamba yani unataka nikuolewe, unataka kuona, unaweza kuingia kwenye ulimwengu wa Mungu nifunulie, Mungu nionyeshe. Maandiko pia yameandika kwamba yaliyo wazi ni yetu na watoto wetu, lakini yaliyo sirini ni ya Mungu. Kwa hiyo binti ana uhuru au kijana ana uhuru wa kumchunguza kijana au binti kumchunguza, au yuko hivi na hivi, ana shida hii, aha, nikiolewa naye au nikimwoa binti huyu, nikiolewa na kijana huyu ana kasoro moja mbili tatu, lakini mimi nitajipanga hivi na hivi na hivi, kwa hiyo apate kuwa na shida. Yani binti amchunguze kwanza kijana, ajue historia yake, ameishije kabla ya kumtafuta. Yani ajue kabisa anataka kuolewa na mtu wa namna gani. Na ndio maana sisi kabla ya uchumba, yani kabla ya kufika mbali pale mwanzoni kabisa, kabla ya vijana kukubaliana kama ni binti kumkubali kijana au kijana kumkubali binti, lazima kijana amkubali binti akiwa anajua historia yake, lakini pia lazima na binti amkubali kijana akiwa anajua historia yake, kama amewahi kuzini sana, kama ni mara chache, ana watoto wangapi, kwa nini amempenda binti huyu. Yote hayo ni mambo ambayo yanakuwa wazi kwa ajili ya faida ya baadaye, kwa sababu tumeona ndoa nyingi ambazo walikutana kichwa kichwa tu, ah, nimekupenda, nimekupenda, asante Mungu amenionyesha ufunuo, nini, wakaingia kwenye ndoa, lakini baadaye wakajikuta na kuwa kwenye majuto, maumivu ya milele na milele. Kwa kusema hivyo, naamini kwamba binti ambaye pengine umewahi umechezea tayari mwili wako, bado kuna nafasi ya kubadilika na Mungu akakusaidia na akapandisha thamani yako juu sana, kama nilivyotoa mfano wa uwanja ambao ulikuwa unatumika ukafungwa na uwanja ambao haujawahi pengine kutumika, lakini pengine ulikuwa unatumika ila mwenyewe nao akashtuka akaufunga ule uwanja, ile njia akaifunga, basi ikawa na namna fulani walau ikawa na unafuu. Lakini pia binti ambaye wewe umetunza mwili wako katika Bwana, pengine kuna sababu zozote umefanya, sijajua umetumia njia gani, lakini umefika umri pengine wa kuolewa au umefika umri fulani haujawahi kuwa na mahusiano, yani hujawahi kuchezea mwili wako, bado ipo thamani ya ziada ambayo hiyo haupati kwingine kokote ila kwa Mungu tu. Kama sijaeleweka kwa leo niishie hapo, na kama sijaeleweka nadhani nitarudi tena siku nyingine kufafanua tena na tena, kwa sababu lengo sio kushambulia, ila lengo ni kueleweka. Neema ya Kristo ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.